Serikali ya mkoa kwa kushirikiana na taasisi ya Ruvuma Picnic and Tourism tumeandaa mpango maalumu unaojumuisha maonyesho ya utalii na uwekezaji, matembezi na safari za kimkakati kwa wawekezaji na wanahabari, lakini uandaaji wa machapisho, video na kampeni mitandaoni, na uzinduzi wa jukwaa la wadau wa utalii, madini na uwekezaji ndani ya mkoa wa Ruvuma. Tukiwa na mpango wa Ruvuma Tourism and Investment Festival, ni imani yangu tutaweza kutangaza vizuri vivutio vyetu. Malengo mahususi ya mpango huu ni kukuza utalii wa kiutamaduni, kiekolojia na kihistoria katika maeneo ya Ruvuma, kama vile nilivyokwisha kutangulia kusema, mapango ya kihistoria, kumbukumbu ya vita vya Majimaji, vyanzo vya maporomoko ya maji, historia ya vita na maeneo mengine kadha wa kadha. Lakini vile vile kuvutia wawekezaji katika sekta ya madini kupitia tafiti na matangazo ya maeneo yenye utajiri wa madini kama vile dhahabu, makaa ya mawe, graphite na mengineyo. Aidha, kujenga uelewa kwa jamii kuhusu faida za utalii na uwekezaji kupitia elimu, maonyesho na midahalo. Na nne ni kujenga jukwaa endelevu la ushirikiano kati ya serikali na sekta binafsi. Kwa kuwa mpango huu wa mkoa ni shirikishi, tunaendelea na tumeendelea kushirikiana na wadau mbalimbali wenye nia njema ya kuunga mkono jitihada zilizokwisha fanywa na Mheshimiwa Rais kwenye sekta nilizozitaja. Wito kwa wananchi na wadau, ninatoa wito kwanza, vyombo vya habari muwe mabalozi wa kutangaza fursa hizi ndani na nje ya mkoa wetu. Lakini wajasiriamali wa utalii na wawekezaji wa ndani mjitokeze kushiriki katika kujifunza na kuwekeza. Lakini viongozi wa dini, mila na kijamii muwe sehemu ya kuhamasisha utalii wa kijamii na maadili ya uzalendo. Wananchi wa Ruvuma tuwe tayari kuyakaribisha mabadiliko chanya na kushiriki kikamilifu